Sasa kitendo kwanza cha kumwambia mama kuna watu mawaziri wanashiriki kitu kama hicho, maana yake ni kwamba wanamwambia mama, serikali yako imekushinda, iko wiki. Iko wiki kiusalama, ambayo ni mbaya sana kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakumsaidia mama, ila alimdhalilisha mama hadharani kama huyu aliyetukana wetu kijana wetu Makonda. Unajua kuna vile unapopata cheo lazima uangalie kitu unachosema, faida yake na hasara yake. Kwa sababu kama kuna jambo limefanyika, wewe unajua na wewe ni sehemu ya hiyo serikali, na mama haijui na ana vyombo vyote vya kiusalama, kila siku anapokea taarifa ya namna hiyo, ni kwamba hiyo nchi itakuwa iko wiki, huo utawala uko wiki. Kwa sababu kama Makonda anaweza kuwa nayo, alafu serikali ya mama haina kabisa, mpaka akaambiwa na Makonda, hiyo serikali iko wiki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Makonda sasa kwa kuiheshimu serikali na taasisi ya urais hakustahili kuzungumza hadharani, kwa sababu ana nafasi kama mkuu wa mkoa kuzungumza na mama na kumwambia mama, kuna hiki na hiki na hiki, ili uchunguzi ufanyike. Hata kama watu wanafanya wasiweze kuacha wakutwe wako barabarani wanaendelea kufadhili. Kwa nini? Kama ulikuwa unajua, na sisi tushakupa mwenezi wa chama uko pale, unajua tushakupa ukuu wa mkoa. Hayo yote si ndio kazi yako? Maana kupewa madaraka na rais ni ili umsaidie rais, si ndio? Sio kwenda kutafuta masi, kwenda kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara. Ni ili umsaidie rais. Katibu mwenezi unakuja mpaka rais aje kwenye mkutano wa hadhara, wewe ndio ukamwambie. Wewe utendaji gani wa nchi? Ulivyokuwa mwenezi tena ndio msemaji wa rais, sasa mambo anayozungumza ungemwendea mzungumze. Hiki unakionaje rais? Kinakufurahisha? Huyu unamuonaje? Kwa hiyo naendelea kuamini kwamba siamini kama anaweza kuwa na uthibitisho wa hayo mambo aliyozungumza kuhusu watu mawaziri wanamsaidia Mange Kimambi. Na hiyo syndicate imekuwaje Mange Kimambi aongee hivyo msimu huo huo na mkuu wa mkoa anaongea msimu huo huo? Maana yake ni kwamba inawezekana wao wenyewe wanawasiliana ili waweze kufikisha safari yao vizuri. Wao wanawasiliana. Tungeisikia Mange Kimambi mbali tukaja kusikia ya huyu leo, maana yake tungeamini kwamba hawa watu hawajuani. Lakini huyu kazungumza haya kumtukana mama, huyu anakuja kuwa shahidi wa watu wanaomsaidia yule mtu.